Shalom, shalom watu wa Mungu, kwa majina anaitwa Prophet Joshua Almas Mapesa wa huduma ya God Near Us Ministry, yaani Mungu karibu nasi. Nimekuja kwenu kwa wale wafuatiliaji wa Instagram, Facebook, YouTube, utanipata kwa jina la Prophet Joshua Almas Mapesa, utanipata kwa jina hilo. Nimekuja nina ujumbe tokea zamani. Tunajua kwa habari za manabii kwamba Mungu ama Biblia inatuambia kwamba ama neno la Mungu katika kitabu cha Amosi nasema kwamba sitofanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wangu manabii, bila kuwafunulia watumishi wangu manabii. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bado Mungu hajabadilika, bado Mungu hajabadilika, na maandiko yanatuambia yeye ni yule jana, leo na hata milele. Maana yake ni kwamba aliyesema na Musa, aliyesema na Isaya, bado hata leo anazungumza. Kwa mfano, kabla sijaongea ujumbe, nataka tu nikukumbushe, Mungu alisemezana nami kwa habari ya rais atakayeshika madaraka Kenya mwaka jana. Ukifuatilia ile klipu iko YouTube, ukiandika tu Prophet Joshua Mapesa atabiri rais wa Kenya, utaiona ile clip ambayo nilitabiri, na ni kweli ikawa hivyo, rais wa Kenya ambaye ni William Ruto. Kuna mambo tena, kuna ujumbe mwingine nilitabiri mwaka 2021 kwa habari ya vita itakayotokea Kenya, kwa habari ya uchaguzi na kwa habari ya njaa kali na habari ya tetemeko. Lakini sio hilo tu, kuna ambao pia nilitabiri mwaka jana kwa habari ya mchezaji ambaye atakayekufa, mchezaji mkubwa, lakini pia ilitimilika kama Mungu alivyoniambia. Hizo zote ziko ni klipu ambazo ziko Instagram, ambazo ziko Facebook, ambazo ziko YouTube. Kwa ukifuatilia utaona. Lakini leo nimekuja na ujumbe halisi kwa habari ya Tanzania. Kwa habari ya Tanzania. Mungu amesemezana nami kwa habari ya mwaka huu. Najua watu wengi wamelia habari njaa ni kali, hatuna vyakula, maisha yamekuwa magumu, chakula kimepanda bei, lakini nataka nikwambie msikilizaji na mtazamaji wa Mungu Karibu Nasi channel hii, ambaye wewe ni mfuatiliaji wa YouTube, Instagram, nataka usikie ujumbe huu kwamba mwaka huu huu kabla haijafika mwezi wa 10, chakula ama mchele ambao ulikuwa unaununua kwa shilingi 3,000 utashuka bei kabisa. Unga ambao ulikuwa unaununua kwa bei kuanzia shilingi 2,000 utashuka bei kabisa. Ndivyo Mungu anavyoniambia. Ngoja nikwambie, usiangalie hali ya hewa. Mungu angalie hali ya hewa. Mungu angalie hali ya hewa. Mungu anaangalia anachokiongea kupitia mtumishi wake. Usiangalie jua linawaka, usiangalie hali ikoje, lakini nataka nikuambie chakula kitashuka bei, maana vyakula vitakuwa vingi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo jiandaeni kwa vyakula kushuka bei kabla haijafika mwezi wa 10 mwaka 2023. Chakula kitashuka, mchele utashuka bei, vitu vitashuka bei, vitashuka bei katika nchi, hususan chakula, hususan chakula kitashuka bei. Lakini pia kuna kiongozi mkubwa katika ulimwengu ambaye ni maarufu, ambaye ni mkubwa tu katika dunia, ambaye ni kuanzia ngazi ya rais, makamu wa rais mpaka waziri mkuu. Mungu ananiambia wa nchi fulani, hakuniambia kwamba ni nchi gani, lakini wa nchi fulani atakufa, atakufa mwaka huu huu kabla haijafika 2024. Maana yake hili jambo litatimilika. Huu ni unabii na huu ni ujumbe Mungu amesemezana nami kwa habari ya hayo yatakayotokea. Lakini pia mvua hizi bado zitaendelea kuharibu madaraja, nyumba za watu zitaharibika sana, hususani huu mwezi wa 4 na mwezi wa 5 zitaharibika sana, madaraja yatakatika, watu watakuwa na changamoto nyingi. Lakini pia milipuko ya moto, milipuko ya moto, milipuko ya moto. Utasikia kiwanda fulani kimeungua, nyumba fulani imeungua, kitu fulani kimeungua, hoteli fulani imeungua, soko fulani limeungua, vitu vitatokea kwa vingi. Lakini nataka muelewe, huu ni ujumbe ambao Mungu amesemezana nami. Shalom sana, Mungu awabariki sana kwa unanisikiliza. Usisahau kucomment, usisahau kulike.
Instagram, Facebook, YouTube kwa majina Prophet Joshua